Mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa ya Official Eladi Tech. Official Eladi Tech inahusika na masuala ya graphic designing na settings za YouTube, ambako leo tutakuja kujihusisha na masuala ya graphic, ambako tutatengeneza logo ya adidas kupitia simu yetu ya mkononi, yani Android. Tutatumia application ambayo inaitwa Pixellab. Application ambayo inaitwa Pixellab inapatikana kwenye Google Play Store, au angalia kwenye description ya video hii hapa nimeweka link ya Pixellab, unaweza ukadownload na ukafanya kama hii. Kama umesha download application yako ya Pixellab, ukiingia mara ya kwanza utakuta uwanja uko namna hii hapa. Una delete text hizi mkono wa kushoto juu, una delete. Kama ni mara yako ya kwanza, tunaomba usisahau kusubscribe channel yetu, na kama umesha subscribe endelea kukaa nasi, na asante sana kwa wewe ambaye umesha subscribe channel yetu ya Official Eladi Tech. Moja kwa moja nitaingia hapa kuweka layer yangu, ambako layer yangu nitaiangalilia tu size ambayo naitaka. Layer yangu nitaiangalizia size nzuri. Napiga okay. Baada ya kupiga okay, nasema ikae kati. Naingia kwenye relative position kusema ikae kati, piga okay. Baada ya kuitaka ikae kati, piga okay. Na kwenda kwenye rotate hapa, nasema iende mpaka 15, piga okay. Naiweka, naingia kwenye relative position tena naiweka kati, yes, napiga okay. Na kwenda hapa kwenye copy na copy, naenda kwenye relative position, nasema ikae kati, napiga okay. Naingia kwenye position, nasema iende mkono wa kushoto. Nitahesabu hapo kwa sababu ya kuwa na hifadhi kumbukumbu ya awamu ya pili ambavyo nitatengeneza. Naanza 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na 1 na 2 na 3 na 4 na 5 na 6 na 7 na 8. Napiga okay. Na kwenda kwenye copy tena na copy, naingia kwenye relative position, nasema ikae kati tena kama kawaida. Naingia tena kwenye position, nasema iende mkono wa kulia mara 18. Naanza kuhesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na 1 na 2 na 3 na 4 na 5 na 6 na 7 na 8. Napiga okay. Naenda kwenye layer yangu juu huku na patouch, naunganisha vyote hivi viwe vitu vimoja, naunganisha vyote viwe kitu kimoja. Na touch layer yangu, naenda kwenye relative position, nasema ikae kati, nafikiri iko kati, napiga okay. Nakwenda kwenye color, nataka iwe na color nyeusi, piga okay. Nakwenda kwenye crop, kwenye kucrop hapa na touch hii size, napiga okay. Baada ya kuicrop namna ile, napiga okay. Naingia kwenye relative position, nasema ikae kati, piga okay. Naenda kwenye piga okay, nakwenda kwenye shape, nakileta hichi kishape changu, nakikuzia size mpaka namna hii, nakuja nayo, napiga okay. Nakwenda kwenye relative, naenda kwenye rotate. Rotate yangu naitaka iwe mpaka 32, mpaka 32 namna hii, napiga okay. Nakuja nakirudisha hivi namna hii, moja kwa moja utakuja baada ya kuiweka namna hiyo. Yes, napiga okay. Naenda kwenye layer yangu, naunganisha huyu na huyu, fanya kiwe kitu kimoja.
Piga okay. Nakwenda kwenye eraser color, eraser color natoa, nafikiri unaona, napiga okay. Nakwenda kwenye kucrop na crop vizuri hapa ili hali wawe kwenye size moja mpaka namna hiyo, nafikiri utaona iko vizuri. Napiga okay. Nakuja namna hii, naenda kwenye size, napunguzia mpaka 60, napiga okay. Naingia kwenye relative position, nasema ikae kati, piga okay. Nakwenda ku edit text, na touch hii A hapa, na touch hii ya plus. Baada ya kutouch plus, na touch hichi kikalamu hapa ambapo imeandikwa edit, piga okay. Nakwenda kuandika Adidas, piga okay. Baada ya kuandika Adidas, naenda kwenye size, nakuza mpaka namna hii, piga okay. Kwenda kwenye style, style nasema iwe kubwa, piga okay. Nakwenda kwenye font, kwenye font na touch hii font yangu, piga okay. Nafikiri unaona ilivyokaa, nakuja kuiweka tu vizuri namna hii. Nakwenda kwenye size, nakuza kidogo size, kuza kidogo mpaka na 40 namna hiyo, naweka mpaka na 42. Hapa ni kwenye namna ya kuiweka vizuri, napiga okay. Baada ya hapo napiga okay. Kwenda kwenye color, sema iwe nyeusi, piga okay. Kwenda kwenye style tena kutouch, piga okay. Baada ya hapo nafikiri umeona ilivyokaa. Nakwenda kwenye layer, sorry, naenda ku edit text nyingine, ingia tena pale kwenye edit, nakuja kutouch hichi kiduara hapa, napiga okay. Baada ya kupiga okay, naenda kwenye size, nakuza kidogo mpaka 120, napiga okay. Naingia kwenye position, nasema kisogee kidogo, piga okay. Naenda kwenye style, nasema kikue kidogo, piga okay. Baada hapo tena naingia kwenye text tena kuedit, naingia kwenye edit na touch R, napiga okay. Moja kwa moja naenda kwenye style hapa, nasema hii R iwe kubwa, piga okay. Naingia kwenye position, nafikisha mpaka mwisho speed, nakuja nayo napunguzia speed ili niipange vizuri hapa kati. Yes, mpaka namna hiyo nafikiri umeona imekaa kati vizuri. Nakuja kwenye layer na lock huyu na huyu, alafu na wafanya wawe kitu kimoja, piga okay. Nakuja nao, naenda kwanza kwenye color, nataka wawe weusi, piga okay. Na ingia kwenye position hapa, naongeza speed, nasema waje huku namna hii, teremke.
Basi nakwenda kwenye size, napunguza kidogo, piga okay. Mpaka hapa nasogeza sasa namna hii. Yes, napiga okay. Kwenda kwenye layer na lock hawa wote watatu, alafu nafanya kiwe kitu kimoja. Yes, hapo nafikiri unaona. Naingia kwenye position, nasema ikae kati kakati, napiga okay. Nakwenda kwenye background, nasema color iwe nyeupe, color iwe nyeupe namna hiyo, napiga okay. Nakwenda kwenye input kuchukua logo yangu ya official Eladi Tech. Official Eladi Tech ipo kwenye faili ya Pixellab, hapo nahitaji ni hii hapa, napiga okay. Naenda kwenye size, nasema pungue mpaka 12, piga okay. Naingia kwenye relative position, nasema iende mkono wa kulia, piga okay. Naam, asante kwa wewe ambaye umeangalia video yetu mwanzo mpaka mwisho. Naendelea kukaa nasi. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kuona video zitakazokuwa zinaendelea hapa hapa. Asante, naendelea kukaa nasi kwenye channel yako pendwa ya Official Eladi Tech.